Wanaitwa Mapigo Tisa ambao wanatupatia burudani. Wananchi Kazuramimba, njoo muone vitu vya asili hapa, vitu vya asili vya wazee wetu enzi na enzi. Karibuni sana.
Kijana wangu mwanafunzi darasa lake la sita, shule ya msingi, sikiliza yaliyonipata. Kijana moja mwanafunzi darasa la sita, shule bado ni ya msingi, sikiliza yaliyonipata. Kijana yule ni wa jinsia yake ni mwanamke, darasa la sita, sikiliza kwa makini, hebu elewa yaliyonipata. Umri wa miaka 15, umri wake miaka 15, alipata ujauzito. Sikiliza yaliyonipata, nakwambia ni hatari. Umri wake miaka 15 jama, umri wake miaka 15 alipata ujauzito, darasa lake darasa la sita. Kumbe mimba ile kwanza ya utotoni, sijui alipewa na nani, vijana wenzake hata hajamwambia mama kama ni mjamzito. Muda ulipofika alikwenda zahanati. Alipofika zahanati aliambiwa nenda kituo cha afya. Gari tulitafuta na mafuta wakachangia, kule kule kituo cha afya walikuta uchungu tayari. Mtoto wa kwanza akatoka, kumbe kuna watoto wawili. Mtoto wa pili alikwenda na mama yake, maana nilikosa binti nikakosa na mjukuu wangu, maskini ya Mungu. Na huo ndio ukatili wa kijinsia kweli kweli. Mwenye mimba hajulikani. Nikalia peke yangu, mtoto nimebaki naye mjukuu, hata sijui ni mbegu ya nani wala mtoto wa nani, baba yake hatambuliki. Nilibaki na machozi, mwanangu kaondoka, mimba imemuondoa. Shule lake darasa la sita, tena shule ya msingi, maskini ya Mungu. Kwenye mtihani alikuwa wa pili, alikuwa wa tatu. Nikataraji mwanangu atakwenda sekondari. Ukatili wa kijinsia, mahusiano yasiyo na tija yakampeleka mwanangu kaburini pamoja na mjukuu wa mwisho alibaki Kulwa, ndoto kaondoka na mama. Sikilizeni kwa makini watu wa KAZURAMIMBA. Alia ukatili wa kijinsia, oh, mimi jamani nalia, bado nikikumbuka mwanangu tena mimi ninalia. Kaniachia mjukuu maskini, mimi mwenzenu ninalia. Wa pili yake alienda naye, mimi bado ninalia. Kaburi la kwanza la mamae mwanangu, mimi jamani nalia. Kaburi la pili la mjukuu wangu Doto baba, mimi jamani ninalia. Huu ni ukatili wa kijinsia, mimi bado ninalia, mana sijui nani mwenye mali ile mwanangu, mimi jamani ninalia. Mjukuu naye sijui baba yake. Haitosha, na babu yake na bibi yake bado wako hai, na baba yake anaye, sikuelezwa, maana mwanangu alikuwa anasoma shule ya msingi. Mimi jamani nalia. Siku ya leo KAZURAMIMBA, siku ya leo KAZURAMIBA, kumetokea nini katani kwetu? Siku ya leo KAZURAMIMBA, ni vema kupinga utotoni. Siku ya leo KAZURAMIMBA, ni vema kupinga mimba za utotoni. Siku ya leo KAZURAMIMBA, ni vema kupinga mimba za utotoni. Wananchi wa KAZURAMIMBA, ni hatari mimba za utotoni baba. Siku ya leo KAZURAMIMBA, ni vema tupinge mimba za utotoni. Ndoa hizi.
Za utotoni kwa kweli zina madhara, mwenzenu yalinishika mie KAZURAMIMBA, ni vema kupinga za mtotoni. Wananchi, KAZURAMIMBA, watoto hawa wanataka haki yao siku ya leo. KAZURAMIMBA, ni vema kupinga mimba za utotoni. Wataalamu mliosoma kisitahiki kweli mulipata hekima ya leo. KAZURAMIMBA, ni vema kupinga mimba za utotoni. Nimekumbuka mtoto anatakiwa apate maelekezo mapema. Mlezi wake ni baba na mama, shuleni ni mlezi mwingine. Mpo? Mpo? Jirani yangu alimaliza la saba, kamaliza form 4, kaenda 5, kaenda 6, kaenda chuo kikuu. Leo anafanya kazi Canada na ni mtoto wa kike. Mwingine hivyo hivyo, leo anafanya kazi Norway, ni mtoto wa kiume. Manufaa kwa wazazi na familia, mpaka kijiji na kata tunawategemea, maana wanajua walikotokea. Mpo? Kumbe tukiandaliwa taifa litatutegemea. Wataalamu wa halmashauri mko hapa, mmekuja kutupa vitu KAZURAMIMBA kwa sababu mliandaliwa na wazazi, mkasoma mashuleni, mkafaulu, baadaye mmeajiriwa serikalini, ndio maana mko hapa. Hamkufanywa ukatili, na ndio maana mnatuambia hata hao waliobaki na wengineo tusifanyane ukatili. Kila mtu ana haki kama mwingine. Mpo? Asisi sawa sawa. Mpo? Sawa sawa. Ha, ha. Sisi wote mtoto wa kiume ni sawa na wa kike. Kina baba wale nyumbani kwetu, mke wako ni mkali, anakupiga. Sikiliza, baadaye utapata dondoo, uende wapi upone hili. Na sisi wanaume wale ambao ni wakali sana, mtaambiwa punguza ukali, kwa sababu nyumba ni baba na mama. Ukiwa mkali sana, familia watakuchukia, na hasa watoto. Hey. Nyumba ni familia, maelewano ya baba na mama. Tujenge Tanzania, tujenge Tanzania, sisi wote baba. Oh Tanzania, rais ni mama. He? Oh Tanzania, makamo ni mwanaume. Oh Tanzania, na waziri mkuu mwanaume. Oh Tanzania, waziri wa nchi mwanamke. Oh Tanzania, na waile wa nje. Oh Tanzania, Gwajima yupo. Oh Tanzania, wengine wapo pia. Oh Tanzania, nchi yetu, miji yetu, jiji yetu na kaya zetu, mtu na ndugu na ndugu yake, tujenge hilo. Mtoto wa kiume na wa kike wapewe haki sawa. Tujenge jamaa, tuache ukatili. Hata hii nayo ya mwenzako kumwita dili ni ukatili. Ha, tena mbaya. Unamwona albino, unapiga hesabu ya kumnyang'anya mkono na sikio, vibaya. Oh, ha. Jenge jamaa, tujenge jamaa, tujenge nchi yetu kwa usawa huo huo. Tujenge nchi yetu, tujenge jamaa. Sema ya sema. Ha. Nchi za amani ni chache sana duniani, ikiwemo Tanzania, nchi ya amani. Zipo nchi nchi yoyote na mji wote ukiwa na amani, watoto wanasoma vizuri. Katoto kwa kipasi wanashauriana baba na mama. Wanachagua na sekondari. Asome KAZURAMIMBA, aende Kigoma, peleka Bukoba, aende Arusha, peleka Mbeya. Ha. Sendema, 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 tunacheza ngoma ya asili. Watoto ni wetu sisi wote. Siasa. Sendema. Ngoma ya asili tunacheza sendema. Sendema. Haya, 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 haya. Moja, mbili.
Neno masende masende mera. Sende masende masende mera. Ukatili wa kijinsia acha. Wewe acha. Hey, acha. Ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia. Tena. Moja, mbili, ha. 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 Pakua, paki. Ha. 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 Pakua, paki. Ha. Ha. Afrika babo. Michezo safi. Ukatili utokomezwe. Ukatili uishe. Tuulani. Upigwe kama Idi Amini. Upigwe kama Idi Amini. Mpo. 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 Moja, mbili, tatu. Kamata. Heya. Afrika babo. Ngoja kwanza kidogo. DJ, unaweza kaendelea mara moja wakati tunaenda kupanga mambo mengine. Asante sana.